Mada ya leo inasema kwa nini watu hawafuatilii bunge la bajeti, kwa wananchi kutokufuatilia bunge la bajeti, wamechoka uongo wa CCM. Mimi binafsi nilipata jana, nilikuwa na muda nikasema ngoja nijaribu kufuatilia bajeti ya Wizara ya Ujenzi. Nilimsikia waziri akisoma. Baada ya hapo nikajaribu kufuatilia michango ya wabunge jana na leo. Kwa kweli mwananchi yoyote yule mwenye ujasiri wa kukaa akaisikiliza hilo bunge linaloendelea Dodoma ni wa kupongezwa kweli kweli, kwa sababu ni moja kati ya bunge la karne ambalo lina watu ambao hawaelewi hata ni nini kimewapeleka Dodoma pale na wameenda kujadili kitu gani. Bunge kwanza, hotuba tu yenyewe inakuwa ni hotuba ambayo ni imejaa uongo, bajeti ambayo imejaa uongo haitekelezeki. Waziri anaomba trilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa Wizara ya Ujenzi. Wakati huo huo anadaiwa trilioni 2 kwa mambo mengi ya kuchelewesha kuwalipa makandarasi na mambo mengine. Ukija ukifanya tathmini, wabunge michango yao ni 90% wanampongeza rais badala ya kuelekeza matatizo yanayoikabili wizara hii ya ujenzi, kwa sababu barabara nyingi zimesombwa na mafuriko, barabara nyingi zimeharibiwa na kimbunga, madaraja mengi yamepasuka, barabara nyingi za mijini sasa hivi ni ndogo, hazipitiki, zimepitwa na wakati. Sasa unakuta watu wamekutana Dodoma pale ni kusaini na kupata pesa na ile wanakaa sitting allowance na mambo mengine ya posho na mishahara, lakini hawajui wanachokisimamia pale. Kwa hiyo nafikiri wananchi wako sahihi kwa 100% kutokufuatilia, even though cost na gharama inakuwa kubwa sana kwenye maisha yao ya kila siku, kwa sababu ni wajibu wao kumonita kinachoendelea katika taifa lao. Lakini sasa kwa wawakilishi tulionao Dodoma, nafikiri kuna changamoto kubwa sana. Tuombe Mungu hao watu waondoke wote 2025 ili tuanze upya kama taifa, lakini tukiendelea kuwa nao kwa kweli ni disaster kwa nchi yetu. Kama utakumbuka dada Maria, serikali ili mwaka jana kwenye bunge lile la bajeti walipomaliza, Mbarawa akiwa waziri na ni waziri muongo kuwahi kutokea katika historia ya taifa hili, walisaini mikataba mingi sana, mikataba mingi sana ya ujenzi wa barabara, barabara ya kutokea hapa nani kona Mbauda Arusha hapa kwetu mpaka kupita Mererani, no sio Mererani, hapa huku anakotoka yule mbunge wa CCM alisema ametekwa yule, amepigwa risasi, wamenitoka jina, unaenda kutokea kule nani wilaya ya Kongwa kule kwa Ndugai. Hiyo barabara mpaka sasa hakuna. Kuna hii ya kutokea Kondoa kuja huku hakuna. Barabara ya Mbeya mjini ile njia nne hakuna, wamesaini lakini hakuna kitu, kazi inayoendelea. Barabara ya Mbulu Arusha hii inatokea Karatu Mbulu mpaka kutokea Simiyu yenyewe nasikia na yenyewe nimemsikia mbunge wa pale anasema baada ya kusainiwa Mchina aliweka vitu, sasa ameanza kuondoa kwa sababu hakuna kitu, hakuna pesa aliyolipwa hata kidogo kwa ajili ya kuanza kazi. Sasa ni sehemu walisaini barabara nyingi sana kwa sifa zile za kutaka kuonyesha umma kwamba mama anachapa kazi. Wao wakitutapeli kwamba wanajenga barabara kwa A plus Z, sijui wanaita A plus Z. Baada ya hapo hakuna pesa iliyopelekwa, hakuna kazi inayofanyika. Sasa bajeti kukaa kuwasikiliza watu ambao kwanza wanajiongopea wao wenyewe kwa kuonyesha rais anafanya kazi huku rais hafanyi kazi. Pesa zote wanakula wala haziendi kwenye miradi. Juzi tuliona taarifa ya SGR, wafanyakazi, miradi mingi imesimama kwa sababu hakuna pesa zilizolipwa. Sasa unategemea wananchi watafuatilia nini, wasikilize nini? Hmm? Mbunge anasimama anatumia, anapewa dakika 10, dakika 9 anasifia rais, dakika 1 anazungumza tatizo la jimbo lake. Sasa huwezi ukafikiria kwamba hawa ni watu ambao kweli mtu na uko smart ukapoteza muda wa kuendelea kuwafuatilia watu waliofeli moja kwa moja. Mimi nafikiri tunahitaji kubadilisha mambo mengi katika taifa hili. Moja wapo mimi kwa mtazamo wangu ningefikiri kama kweli dada Maria, tukipata katiba mpya ni lazima tupate serikali za majimbo ndo zitaweza kutatua changamoto za watu haraka haraka, sio hii katiba tulionayo ambayo inaleta hawa watu kuwakusanya wote Dodoma pale kwenda kujadili mambo ya nchi nzima, huku hawana uelewa na mambo hayo.
ndio inapelekea kupata hasara kubwa namna hii ambayo tuna nchi inaenda kulipa hao makandarasi kwa uzembe na ujinga wa watu wa CCM. Kwa sababu kama huna pesa, kwa nini usajilishe nani umpe mkataba mkandarasi halafu muonyepeleke mpaka site, halafu hela za kumpa anze kazi huna? Kwa nini ufanye hivyo? Yani unataka kuonyesha nini kwa watu? Kuonyesha kwamba uko busy unajenga wakati huna unachokijenga. Unaingiza nchi hasara ya matilioni ya pesa kwa sababu ya ujinga wa watu wa CCM. Kwa hiyo nafikiri tunahitaji hapa Maria Space na Clubhouse naona ndo zimegeuka kuwa bunge la wananchi sasa. Sisi ndo tunajadili matatizo ya wananchi kweli kweli. Sisi ndo tunapata machungu ya nchi. Una bunge la bajeti linaendelea, rais anasafiri kwenda Korea siku 6. Huyu ni rais anageuka kuwa sasa sijui ni mwanafunzi ameenda field huku, ameenda inter huko Korea siku 6. Na mkuu wa nchi huko kwenye nchi ya watu umeenda kukopa mkopo wa trilioni 6 sijui trilioni 5. Rais unaambiwa anaenda na bodi ya filamu. Wewe kweli rais unaenda unataka kuwekeza kwenye mambo ya filamu bila kuwapeleka watu hao wasome? Si ni mambo yale yale ya kina Jakaya kuandaa mambo wakati kuleta vitu wakati hujajiandaa. Mimi nafikiri tunahitaji tupambane sana ndugu zangu. Tupate katiba mpya, watu kama akina Samia wawekwe gerezani na akina Makamba wote hao akina Jakaya wanaoleta hasara nchi hii miaka na miaka wakiamini nchini mali zao binafsi kuliko kutumikia watu. Unaona sasa hivi kuna uchaguzi kule South Africa, unaona kule ANC inavyo struggle kupata inavyo struggle au inavyowajibishwa na South Africa kwa sababu wana katiba nzuri, hakuna mtu yuko juu ya sheria. Sasa hapa kwetu tuna watu ambao wanajua wanaitengenezea nchi hasara na hawawezi kushtakika. Nchi hii hata Nape leo afanye makosa ni ngumu kumshtaki akafungwa kwa sababu ya katiba tulionayo. Mahakama zinapigiwa simu na hilo tumethibitisha. Wewe juzi wewe mwenyewe unaweza ukaona ujuzi wakili moja yuko kwenye msafara wa Makonda anapewa kusoma kwenye haya mambo ya Makonda haya. Unaona wakili anasoma kama hata mtoto wa kindergarten anamshinda. Unajiuliza huyu yuko mahakama kuu, huyu yupo kwa ajili ya kukwamisha watu makini kama akina Mwabukusi, akina Madereka. Hao ndo kazi zao sasa, kutumwa kwamba tunataka muite kamati ya maadili, lakini sio watu ambao wako competent kwa ajili ya kujali nchi, kujali maslahi ya umma, wapo kwa ajili ya kujali maslahi ya viongozi wahuni na wala rushwa katika taifa hili. Kwa hiyo nafikiri wananchi wana haki zote. Sasa kitu kinachoniumiza sana kwenye nchi hii ni kuona sasa gharama ya ujinga imekuwa kubwa sana. Unakuta mtu ana degree, ana PhD, ni profesa kama Kabudi, lakini hajali kabisa kabisa mambo yanayoendelea Dodoma, ila yuko bize kupambana kujua kwa nini tuzo ya kimchezaji au mfungaji bora hajapewa kiatu chake cha dhahabu kuliko kuelewa matatizo yanayoendelea Dodoma. Hilo ndo jambo linalonisikitisha sana. Mtu anasikitika na kuumia sana kuona Simba imekosa nafasi ya pili kushiriki Champion League kuliko kuona kwamba CCM inavyoangamiza vizazi na katika taifa hili. Hiyo ni jambo ambalo nafikiri tunahitaji tufanye, sijui tutumie mbinu gani kuweza kuwafikia watu hao, kuwapunguza huu ujinga ambao umekuwa mkubwa sana. Na huu ujinga sasa, bahati mbaya, unasambazwa na hawa viongozi wa dini na watu wengine wote wamegeuka kuwa ni sabufa za CCM kusambaza huu ujinga ili waendelee kuwepo madarakani muda mwingi sana. Dada Maria, mimi nashukuru sana, niishie hapo kwa leo. Shukran.